E bana, mi I hope full utakuwa uko poa na uko fresh kabisa. Jana usiku tumeweza kuona katika Insta story ya mtu mzima Simba Chibudi Chibudenga, na maanisha DiamondPlutnumz, na ameweza kuposti kama yuko studio hivi. Nadhani ile ilikuwa ni home studio, anarekodi ngoma, na katika ngoma ambayo alikuwa anarekodi aliweza kumtagi mama yake mzazi Mama Dangote na kuweka emoji za kopakopa, yani love jekundu na jeusi. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, tumeweza kuona pia kuna story ambayo ina trend kinoma noma ya mtu mzima RAYVANNY na mtu mzima ambaye anafahamika kwa jina la MALUMA. Huyo ni Puerto Rico, na tunafahamu mziki wa Kipuerto Rico ulivyokuwa moto, na kitu ambacho kina trend kuhusiana na performance ambayo ataenda kuifanya katika tuzo za MTV EMA huko Hungary, Budapest. E bana, RAYVANNY ameweza kutrend kinoma noma na performance ambayo anaenda kufanya. Ngoma ni mpya, bado haijatoka, lakini itatoka na tarehe 14 wataweza kuiperform. E bana, mimi nafahamika kwa jina moja tu la Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Audiomack. Jina ni moja tu as I told you. Subscribe channel hii kama bado, utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako chini ya video hii hapa. E bana, tumeweza kuona RAYVANNY ameweza kuachia video mpya ya ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Baila. Kaumiza sana mzee. Na video ile pale na mandhari fulani hivi ya Kibrazili, sio Kibrazili, amechanganya na Uswahili kule ndani na imeweza kukaa kizazi sana. Lakini kitu ambacho kimeweza kutrend kinoma noma jana ama usiku wa kuamkia leo, tumeweza kuona MTV EMA wameweza kuwasanua watu na mashabiki mbalimbali ama wadau mbalimbali wa muziki na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, na pia tumeweza kufahamishwa kwamba kuna kolabo mpya ambayo hii itakuwa ni ngoma mpya ya Mama Tetema, nyimbo inafahamika hivyo ya, na hii ngoma atakuwa yuko mtu mzima RAYVANNY, yani Vanny Boy kutoka WCB na CEO wa Next Level Music. Yes, kolabo hiyo hapo inategemewa kutoka hivi karibuni kwa sababu MTV EMA wameweza kuannounce hicho kitu na ni lazima waiperform hiyo nyimbo. MTV EMA wameweza kuposti na kuannounce kwamba MALUMA featuring RAYVANNY Mama Tetema ifanyike performance live pale kwenye stage zao na katika siku ama tarehe ya 14, tarehe 14 ya mwezi huu, nadhani itakuwa siku ya Jumapili, RAYVANNY na mtu mzima MALUMA Puerto Rico. Yes, na watu wengi wameweza kureact kwa sababu inaonekana itakuwa ni ngoma kali sana. Lakini speaking of DiamondPlutnumz na ngoma kali, tumeweza kumuona Diamond ameweza kuwa studio ama yuko studio anarekodi ngoma, na watu wamesema kwamba hii inaweza kuwa ni ngoma mpya. Na ngoma hiyo hapo alikuwa ameimute sauti, hatukuweza kusikia mashairi, na tunafahamu Diamond ni mtu wa kuvujisha vujisha sana vipande vya nyimbo, na tunafahamu pia yuko mbioni kuachia albamu yake. So hiyo ngoma inaweza ikawa iko kwenye albamu yake ama ndio anamalizia albamu yake, hatujui. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba pia Diamond kaweza kumpa shout out RAYVANNY kwa kumpost katika Insta story yake na kusunya afa akamtagi, yani kwamba ni kibabe sana na ameweza kum appreciate RAYVANNY. Ya bana, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kupop up na kutrend kwamba tunaona mziki wa Bongo Flava unakuwa recognized mbele na watu tofauti tofauti kidunia. Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea? Mama Tetema inakuja na ngoma inaambiwa ni kali sana. Mimi sina cha kusema zaidi, ni kuachie tu muda wangu. Chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section, na subscribe channel hii kama bado huja subscribe, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter, Facebook na Audiomack. Jina ni moja tu, Slimvevo_. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.